Wamoe sasa kusema sasa hapa hivi inabidi tu huyu tumtumie huyu kwenye nani, kwenye kazi zetu.
Kunitumia kwenye kazi zao walishindwa, kwa maana mimi walivyonichukua walichukua huku. Umesikia?
Chini.
Ehe. Huku walishindwa kuchukua roho yangu. Nikawa nalindwa.
Okay.
Umeona hapo? Hata alipofikia hatua ya kutaka kunizika mimi nichukuliwe kwenye nguvu zao zile, wakanichukua wakanipeleka kaburini. Au nikwambie, wanapokuchukua Elieza na kupeleka kaburini na utakapokujua, sio? Yaani pale mimi walinichukua. Kukuchukua kwake kuna viongozi ambao wanasafirisha nini, wanakusafirisha wewe. Wewe wanakusafirisha mzima mzima. Unaona? Mimi walinichukua nikiwa mzima mzima. Ndio wapo wananichukua sasa. Wakalazimisha kunichukua mzima mzima ingali sijafa hivi. Ina maana kule naenda kufa. Unaona? Wanakonipeleka. Wakachukua majeneza mawili. Jeneza lile tunaita ndege za kishirikina. Unaona? Zimebeba majeneza. Jeneza la kwanza linabeba wale wamama wanaolia ni ndugu zako ambao watakwepo wakati wa msiba. Umenielewa? Na kule na wenyewe walivyowachukua wataenda watakuwa wa kwanza mama yako mzazi pengine kulia au ndugu yako wa jirani sana kwenda kulia pale. Unaona? Usikilize nyumbani kwenu wakati amekufa labda baba au mama. Asubuhi sana kunapokucha kule anatokea mtu mkubwa ambaye mmemweka pale nyumbani. Mpaka aliye yule ndio wote wanaanza kufanya nini? Kulia. Unaziona taratibu? Hizo sio taratibu za Mwenyezi Mungu, ni taratibu zilizowekwa duniani na wanadamu. Unaona? Pona kule kaburini akianza kulia yule wa kwanza yule, wote wanaanza kulia, ndipo napo naanza kufanya nini? Wanapoanza kulia pale wanaruhusu nini? Udongo. Wenyewe wanaruhusu udongo kushuka kaburini ukiwa mzima mzima. Yaani unashushwa kaburini, wanakuweka kaburini pale wanakulaza. Siwe mgonjwa. Sasa unalazwa hivi kwenye kaburi jeneza. Ndio wanaanza kulia sasa. Ndio wanaanza kulia wale wameamrisha kilio. Ndio wanaanza kufukia. Kwa na kufukia mzima mzima mpaka utakapofikia hatua ya udongo. Udongo usipojaa ujafa ufi kule nyumbani. Si ndio ulikuwa unataka? Kule ufi. Udongo usipojaa kule nyumbani ufanye nini? Hufi, tatizo lao limeshindikana. Mpaka udongo ujae kabisa pale juu kama makaburi mengine. Alafu waweke kabisa na msalaba wa Yesu kama wanavyoweka. Hata wasipoweka lakini madamu udongo umefanya nini? Umejaa. Hata mimi ilikuwa wakati umeshaniweka ameanza pale kurusha udongo wa kwanza tu ule. Tayari mimi ikaja kitu kama juu kule. Ndoana ilishuka kutoka juu ikafungua jeneza. Unaona? Afikambia sauti, daka hilo jeneza, daka hiyo ndoana hiyo. Udongo ule kanirukia kichwani ule. Mimi nikadaka jeneza ile ikanirusha juu.